Mtazamaji wa Kishamba TV, unachokiona hapo mbele yako sasa hivi ni makabidhiano ya vifaa vya michezo. Sasa unaopokea hapa ni mwakilishi kutoka chama cha soka mkoa wa Ruvuma ambaye anakuja hapa.
Mikoa yote Tanzania itapewa mipira 1000 moja. Sema mikoa ambayo tutaenda kufanya project kama pilot project itakuwa ni hiyo mikoa 14. Lakini kwa maana ya vifaa hapa mikoa yote kwa maana ya bara na visiwani, kila mkoa utapata mipira 1000.
Naam, kama ulivyosikia mikoa yote itapata mipira takriban 1000.
Dodoma, Katavi. Dodoma waende. Kama Dar es Salaam hakuna, Dodoma waende. Dar es Salaam yupo, okay.
Naam, huyo ni mwakilishi kutoka chama cha soka mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma. Huyo ndio mwakilishi wake ambaye yeye anapokea.
Kawakilisha wenzie, ndio Dar es Salaam huyo. Mkoa wa Dodoma.
Yes, hiyo ni Dar es Salaam. Huyo ni Dar es Salaam, lakini huyo sasa hivi anayoenda kupokea ni mwakilishi wa chama cha soka mkoa wa Dodoma ambaye yeye anaenda kupokea mipira hiyo, na nikukumbushe tu takriban mipira 1000 kwa kila mkoa. Kwa kila mkoa ni mipira 1000 inatolewa hapa. Huyo ni mwakilishi kutoka chama cha soka mkoa wa Dodoma.
Mkoa wa Pwani kama yupo.
Anayefuata hapa ni mwakilishi kutoka chama cha soka kutoka mkoa wa Pwani.
Afisa michezo tunamtaka mkoa wa Pwani. Afisa michezo Lindi. Afisa michezo Lindi.
Naona afisa michezo mkoa wa Pwani yeye amekosekana. Basi anayefuata hapa ni kutoka mkoa wa Lindi ambaye ni afisa michezo ambaye anawakilisha mkoa wa Lindi. Anakuja kupokea hiyo zawadi, anakuja kupokea hivyo vifaa. Na hii ni project wana ya FIFA.
Afisa michezo Katavi kama yupo.
Hii ni project ya FIFA ambayo imelenga zaidi kupeleka mashuleni. Inaitwa FIFA Football for Schools.
Afisa michezo Zanzibar kama tunaye asogee.
Huyo ni kutoka Lindi na huyu sasa anayefuata kutoka Katavi. Huyo ni mwakilishi kutoka mkoa wa Katavi ambaye naye amekuja hapa kupokea vile vifaa ambavyo ni vya michezo.
Afisa michezo Zanzibar sogea karibu.
Anayefuata hapa ni
Kigoma kama yupo asogee. Afisa michezo Kigoma.
huyu ni wa Zanzibar. Huyu ni mwakilishi kutoka Zanzibar ambaye inajumuisha Pemba na Unguja. Huyu anayefuata ni mwakilishi kutoka chama cha soka mkoa wa Kigoma akiwa hapa akipiga picha ya pamoja pale kwake kuwakilisha ameshapokea mipira hiyo 1000 kuelekea kwenye chama hicho.
Afisa michezo Manyara asogee. Manyara. Manyara karibu.
Anayefuata hapo ni mwakilishi kutoka chama cha soka mkoa wa Manyara
Afisa michezo Mara asogee.
naye akiwa anapungiana mikono hapo. Nikukumbushe tu takriban mikoa 12 ambayo ndiyo itapokea vifaa hivi vya michezo.
Afisa michezo Mbeya asogee.
Huyu ni mwakilishi kutoka Mara. Kutoka Mara naye piga picha pamoja hapo.
Mbeya karibu. Morogoro asogee afisa michezo.
Anayefuata ni kutoka Mbeya. Unajua kwenye michezo bwana tuangalie jinsia bwana. Dada yetu mama yetu naye amekuwa ni sehemu ya wawakilishi wa chama cha soka kutoka mkoa wa Mbeya.
Morogoro karibu.
Nifuata hapo kutoka mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, naye kuja hapa kupata picha ya pamoja kuonyesha jinsi gani amepokea hiyo mipira 1000.
Afisa michezo Mwanza asogee kama yupo. Mwanza. Afisa michezo Tanga kama yupo sogea.
Huyu ni mwakilishi kutoka mkoa wa Mwanza, kutoka chama cha soka mkoa wa Mwanza, akiwa naye anapata picha ya pamoja hapo Katika kupokea mipira hiyo 1000. Ukiona hapo mwakilishi amejitokeza, basi ujue kwamba mipira 1000 anaondoka nayo leo leo.
Afisa michezo Njombe kama yupo asogee.
Mwakilishi kutoka mkoa wa Simiyu, dada yetu mama yetu, na yeye anapiga picha ya pamoja pale kuonesha ni ameshapokea Mipira ya 1000.
Afisa michezo Iringa.
Kuna baadhi ya wawakilishi hawajajitokeza bado, hususan kutoka mkoa wa Iringa na mikoa mingine, lakini natumai wako hapa, lakini tu
Afisa michezo Ruvuma hawapo. Mwenyekiti. Basi tutaomba mwenyekiti Ruvuma kwa niaba ya wenye viti.
Wote waliopokea mipira hiyo ni maafisa michezo kutoka mikoa husika. Sasa kama wamekosekana hapa maafisa michezo, basi kuna wawakilishi, kuna wawakilishi wao ambao ni wenye viti, na huyu ni mwenyekiti akiwa huyu ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Mtwara akimwakilisha afisa michezo kutoka mkoa wa Mtwara, naye akipiga hapo picha ya pamoja.
Waje wote wenye viti. Tunaomba mwenyekiti Mtwara, atafuata. Mwenyekiti Dar es Salaam.
Kwa hii ni yote kumaanisha kwamba ameshapokea mipira hiyo 1000. Huyu anayefuata sasa ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambaye anamwakilisha afisa michezo hapa kutoka mkoa wa Dar es Salaam
Mwenyekiti Mbeya.
akiwa naye anapiga picha ya pamoja. Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Mbeya ambaye yeye anawakilisha afisa michezo kutoka huko katika kupokea mipira hii elfu moja.
Mwenyekiti Geita.
Yes. Picha ya pamoja hapo kutoka Mbeya, mwenyekiti kutoka Mbeya akimaanisha kwamba yuko tayari kupokea mipira hiyo 1000. Huyo ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Geita naye akiwa anasalimiana viongozi hapo na akipiga picha ya pamoja na Mheshimiwa Wallace Karia kuwakilisha kwamba tayari yuko tayari kupokea hiyo.
Mwenyekiti Simiyu.
Huyu ni mwenyekiti wa kutoka mkoa wa Simiyu naye akiwa anasalimiana pale na viongozi wa TFF na ZFF na akipiga picha pamoja na Wallace Karia, rais wa TFF, kwa hii ni kumaanisha kwamba yuko tayari kupokea mipira hiyo 1000.
Mwenyekiti Mara asogee.
Wenye viti mbalimbali wanajitokeza hapa kupiga picha pamoja, na hii yote ni kutoa tu ishara kwamba wako tayari kupokea hiyo mipira 1000.
Mwenyekiti Tabora.
Huyu anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Tabora, naye akiwa hapa kupiga picha ya pamoja, na hii yote ni kutoa uwakilishi tu kwamba yuko tayari kupokea mipira hiyo 1000.
Mwenyekiti Mwanza.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Mwanza akimwakilisha afisa michezo wake kutoka mkoa wa Mwanza
Mwenyekiti Katavi.
naye yuko hapa. Picha hiyo ikipigwa ni kwamba tayari yuko tayari kupokea mipira hiyo 1000. Anayefuata ni kutoka Katavi, mwenyekiti kutoka Katavi akimwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo, naye akisalimiana hapa na viongozi wa TFF na ZFF na tayari kupiga picha ya pamoja
Mwenyekiti Iringa.
kuwakilisha kwamba yuko tayari kupokea mpira hiyo 1000. Huyu anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Iringa akimwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo, naye akiwa hapa yuko tayari kupiga picha ya pamoja na viongozi wa TFF katika kupokea mipira hiyo 1000.
Mwenyekiti Morogoro mstahiki.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Morogoro akimwakilisha afisa michezo kutoka wilaya hiyo katika kupokea vifaa hivi vya michezo ikiwemo ni mipira na hii yote ni kukuza michezo kutoka ngazi ya chini kabisa mashuleni.
Mwenyekiti Njombe.
Unajua tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuwa na academy zimekuwa chache sasa, mipira tumeupeleka shuleni. Huyu ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Njombe akiwa naye anasalimiana viongozi wa ZFF na TFF akipiga picha pamoja na Wallace Karia
Mwenyekiti Pwani.
Hiyo ni kuthibitisha kwamba yuko tayari kupokea mpira hiyo 1000. Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Pwani ambaye yeye anamwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo, naye akiwa tayari hapa kupokea au kupiga picha ya pamoja kuwakilisha mkoa huo. Ni kwamba Pwani bwana imeshapata mpira 1000 na itasambazwa mashuleni katika Kutafuta hivyo au kukuza michezo.
Mwenyekiti Shinyanga.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Shinyanga, naye yuko hapa ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko tayari kupiga picha pale pamoja, na hii yote ni kutoa tu ishara kwamba ameshapokea mipira hiyo 1000.
Mwenyekiti Dodoma.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Mpira bwana umepelekwa pale, na nikukumbushe tu moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika kwenye michezo ya AFCON 2027. Dodoma nayo si haba, ukarabati tumeambiwa unafanyika pale. Sasa naye hapo akipiga picha ya pamoja na viongozi wa ZFF na TFF katika kuwakilisha mkoa wa Dodoma.
Mwenyekiti Manyara.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Manyara, naye anakuja taratibu, na hii yote ni kumwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo katika kupokea mipira hiyo 1000, mipira 1000 ambayo itaenda kusambazwa mashuleni katika mkoa huo. Na hizi zote ni juhudi za utawala wa Rais Wallace Karia ambaye amekuwa akijitahidi sana kulisambaza soka, na sasa hivi soka linaenda chini kabisa kule.
Mwenyekiti Kigoma.
Tumekuwa tukilia na academies. Sasa sisi kama taifa tumeona bora kwanza mpira kwanza upelekwe kwanza chini kule mashuleni ambako vipaji vipo. Huyo ni mwakilishi kutoka mkoa wa Kigoma. Ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Kigoma, yuko hapa kupiga picha ya pamoja na viongozi hawa wa mpira, na hii yote ni kuashiria kwamba yuko tayari kupokea hiyo mipira 1000.
Mwenyekiti Lindi.
Anayefuata ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Lindi, naye yuko tayari kuja kupiga picha ya pamoja. Hii yote ni kuwakilisha kwamba tumeshapokea mipira 1000 na tuko tayari kuitumia kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wetu bana wana mahitaji ya vitu kama hivi. Kwa hiyo inapojitokeza swala kama hili basi hatuna budi kuchangamkia fursa.
Mwenyekiti Tanga.
Anayefuata sasa ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Tanga ambaye anakuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo. Kaa ukijua kwamba hii project inaitwa FIFA Football for Schools. Yes, FIFA Football for Schools. Hii ni project ambayo kutoka kwenye ile grassroots ambayo ilikuwa inazalisha makocha.
Mwenyekiti Kilimanjaro.
Sasa kinachofuata hapa mpira sasa kupeleka ngazi ya chini kule mashuleni. Na huyo ni mwenyekiti kutoka mkoa wa Kilimanjaro, ambaye yeye anamwakilisha afisa michezo kutoka mkoa huo na anapiga picha ya pamoja hapa, na hii yote ni kutoa tu ishara kwamba yuko tayari kupokea mipira hiyo 1000 kuipeleka kwa vijana wetu katika shule mbalimbali katika mkoa huo wa Kilimanjaro.
Afisa michezo Manyara alikuwa hajafika.
Anayefuata hapa ni afisa michezo kutoka mkoa wa Manyara ambaye bado hajafika.
Afisa michezo Manyara. Basi tutaomba President, tutaomba Singida.
Yes.
Singida wapo.
Kuna baadhi ya wawakilishi kutoka mikoa tofauti nayo hawajajitokeza hapa, labda ni kuchelewa ama kupata udhuru.
Nani hayupo? Nani Hatujamkaribisha? Fikiri tumemaliza waliopo.
Hapa unachokiona ni mara baada ya kukabidhiana, basi zoezi limeisha kama hivyo.
Tusikilize maelekezo kutoka kwa project manager, alafu tutaendelea.
Hii ni FIFA Football Project na hizo unazoziona ni bidhaa ambazo zimegaiwa hapa.
Asante. Naomba nitoe
Hii ni Kishamba TV kutoka hapa Kigamboni, ambapo mipira imegaiwa kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti tofauti.
maelekezo kwa ajili ya hiyo mipira ambayo mtaichukua. Nitaelekeza kwenye makundi mawili tofauti.